Mbio za Mwenge wa Uhuru zikiwa katika mkoa wa Arusha zitafanya kazi ya kuweka mawe ya msingi, kuzindua, kufungua na kukagua miradi ya 57 ya maendeleo ya wananchi yenye thamani ya shilingi bilioni 578 milioni 360 na laki tisa na 45 elfu na 172 na senti 50. Mwingine mkubwa wa maji kwenye wilaya ya Longido ambao wenyewe ni thamani yake ni bilioni 15.89 ambayo ni karibuni ya nusu ya miradi yote ya mkoa wa Mara.
Nilikuhakikishia kuwa mkoa wa Mara tumejiandaa vizuri kwa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba na Novemba mwaka huu. Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 umeweza kutembelea miradi ya maji 10 yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 4.415 milioni laki saba na 45 elfu. Kutokana na kasoro kadhaa zilizojitokeza, miradi mitatu haikuweza mmeshindwa kuridhika nazo.
Katika sekta ya maji na uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambazo zinajitokeza. Kwanza, matumizi mabaya ya fedha za serikali. Miradi mingine inachukua muda mrefu kuweza kukamilika. Sambamba na hilo, shughuli za kibinadamu ambazo zinafanywa karibu na vyanzo vya maji zinapelekea maji haya kutokuwa endelevu. Shughuli hizo kama vile ukulima karibu na vyanzo vya maji, ufugaji karibu na vyanzo vya maji na kujenga karibu na vyanzo vya maji.
Kwa wilaya ya Ngorongoro, Mheshimiwa Mfaume Rashid Taka, ukiwa unawaka, unang'alang'ala na unameremeta, tunakukabidhi pamoja na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru pamoja na wenzake, na ni imani yangu kwamba utaukimbiza salama